Ruto amesisitiza kuwa mkataba utakaofanya kazi kikamilifu kati ya serikali na upinzani ni kupitia kamati teule ya bunge. Kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Ian Keitani, Ruto ameuhakikishia upinzani kuwa kwa njia hii pande zote zitakuwa zimepata uwakilishi ufaao kuwakilisha matakwa yao. Ruto alitoa usemi wake alipozuru kaunti ya Nyandarua alikoandamana na naibu wake Rigathi Gachagua.
Siku chache baada ya Rais William Ruto na kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga kukubaliana kufanya mazungumzo kupitia bunge,
Mnasema tupange maandamano ama maendeleo? Mnasema tupange maandamano ama maendeleo?
hii leo Rais William Ruto amesisitiza kuwa sharti mazungumzo hayo yafanyike bungeni, akidai kuwa serikali yake imeweka mikakati kabambe kuhakikisha kuwa wananchi wanapata huduma muhimu kutoka kwa serikali.
Mimi nataka niwaulize tu, jameni, tuache kusumbua wananchi. Nyinyi kama viongozi, tuendeni kule bunge, twende tuongee maneno ya viongozi kule bunge. Hakuna haja ya kuharibu biashara ya mwananchi. Hakuna haja ya kusumbua wananchi wakiwa katika biashara zao. Na wauliza viongozi wale wengine wote ya kwamba hatuwezi kuendelea kusema mambo ya viongozi tena. Sasa tupange mambo ya wananchi, ama namna gani? Tunaelewana? Ndio nimeuliza wale viongozi wote, hata viongozi wa upinzani, tuwache ubinafsi, tupange mambo ya maendeleo ya wananchi. Hatuwezi kusema ya kwamba tunaenda tena kupanga mambo ya viongozi kule Nairobi na maandamano. Tunataka tupange mambo ya wananchi. Saa hizi kazi ambayo iko saa hii sio kwenda kufanya maandamano. Kazi ya saa hii ni kwenda shambani ili tuzalishe chakula tuweze kuondoa njaa.
Ruto vilevile ameisuta upinzani kwa kuandaa maandamano dhidi ya serikali, akidai kuwa maandamano hayo hayatatatua hali ngumu ya maisha, akiongeza kuwa uharibifu wa mali na wale wanaodai kuwa waandamanaji sharti ukome.
Hata tufanye maandamano kutoka asubuhi mpaka jioni, hata tuweke sufuria kwa kichwa na tuongeze kwa mgongo, bei ya chakula itashuka chini? Si lazima tuwasaidie nyinyi wakulima ndio muzalishe chakula, ndio tuweze kuondoa njaa? Sijui nani atawafundisha wale majamaa wa sufuria kwa kichwa.
Naibu Rais Rigathi Gachagua vilevile amewasuta viongozi wa upinzani kwa kile alichokitaja kama mpango wa kutafuta makubaliano ya kufanya kazi na serikali kwa pamoja almaarufu handisheki.
Mheshimiwa Rais, hawa watu ya Nyandarua walimaliza uchaguzi wakachagua wewe kama rais. Wamesema umefanya vizuri kuongea na wale jamaa waende bunge, lakini mambo ya handshake hawa wamekataa. Mumekataa, mumekataa. Unajua Mheshimiwa Rais, hawa watu ya Azimio wanakashifu mimi ati mimi nakataa handshake. Mimi sikatai. Mimi ni mtu ya kuandikwa kazi na hawa ndio wameniajiri kazi, na lazima ufanye vile tajiri yako anasema. Mnasema iko handshake kama hakuna. Rais wetu, wewe fanya kazi. Hawa watu ya maandamano wachia mimi. Ninatosha sitoshi?
Gachagua akionekana kumsuta Odinga amedai kuwa serikali itapambana vilivyo na yeyote atakayeshiriki katika uharibifu wa mali iwapo mrengo wa upinzani utarejelea maandamano dhidi ya serikali.
Like I said last Saturday, no one, no one, and I repeat, no one will destroy any property belonging to the people of Kenya. It will not happen.
Ian Keitani, Look Up TV.